WASHNGTON Post inasema Marekani ilikuwa na taarifa kuhusu mpango wa Ukraine wa kulipua bomba la gesi iendayo Ujerumani. Gazeti la WASHNGTON Post la Marekani limefichua kuwa Washington ilikuwa na taarifa kuhusu mpango wa serikali ya Ukraine wa kulipua bomba la gesi la Nord Stream ambalo lilikuwa linapeleka gesi ya Russia katika nchi za Ulaya kupitia Ujerumani. Shirika la habari la Mehr limekinukuu chombo hicho maarufu cha habari cha Marekani kikifichua kwamba serikali ya nchi hiyo ilihusika katika mlipuko wa bomba la gesi la Nord Stream la Russia kwa kutumia kibaraka wake, yaani serikali ya Ukraine. Gazeti hilo siku ya Jumanne lilinukuu taarifa iliyovuja na kuenea mitandaoni kwamba Marekani ilikuwa na taarifa kuhusu mpango kabambe wa Ukraine wa kushambulia bomba la Russia na Ujerumani la Nord Stream. Gazeti hilo la Marekani liliripoti kwamba CIA ilidokezwa na shirika la kijasusi la Ulaya mwezi Juni mwaka jana kwamba timu ya watu 6 vikosi maalum vya Ukraine ilikuwa na mpango wa kulipua bomba la gesi la Nord Stream la kuhamisha gesi ya Russia kuipeleka nchini Ujerumani. Hapo awali mwandishi wa habari aliyeshinda tuzo ya Pulitzer Seymour Hersh alifichua kwamba rais wa Marekani Joe Biden, baada ya zaidi ya miezi 9 mashauriano ya siri sana katika Baraza la Usalama la Taifa la Marekani, aliamuru kufanyika hujuma dhidi ya mabomba ya Nord Stream 1 na 2 yanayosafirisha gesi nje ya Russia. Mwandishi huyo alifichua kuwa katika msimu wa joto 2022 na kwa kisingizio cha mazoezi ya NATO, wapiga mbizi wa Marekani walitega vilipuzi kwenye bomba la Nord Stream 1 na 2 ambavyo vililipuliwa na askari wa Norway katika hujuma ya makusudi. Kwingineko, Nikki Haley anasema wanaipa silaha Ukraine ili wazuie vita na watoe ujumbe kwa mahasimu wa Marekani. Nikki Haley, mwenye azma ya kuteuliwa na chama cha Republican kuwa mgombea wake wa urais katika mwaka ujao nchini Marekani, ametoa matamshi ya kujikanyaga akidai kuwa njia pekee ya kukomesha vita vya Ukraine ni kuendeleza mapigano baina ya Russia na Ukraine, na eti kushindwa Kiev katika vita hivyo kutaibua vita vya tatu vya dunia. Haley, ambaye ni mwakilishi wa zamani wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, amesema lengo la Washington kuendelea kuipa Ukraine silaha ni kukomesha vita baina ya nchi hiyo na Russia, sambamba na kutuma ujumbe mzito kwa mahasimu wa Marekani. Haley, ambaye pia amewahi kuwa gavana wa South Carolina, ameeleza kuwa kushinda Ukraine katika vita hivyo ni kwa maslahi ya Marekani. Amedai kwamba kushinda Ukraine kutatuma ujumbe kwa China juu ya Taiwan, ujumbe kwa Iran inayotaka kuunda bomu, ujumbe kwa Korea Kaskazini inayofanyia majaribio makombora ballistic, na ujumbe kwa Russia kwamba imesambaratika. Hivi karibuni Dmitry Medvedev, naibu wa mkuu wa Baraza la Usalama la Russia, alisema kwamba mabwana na viongozi wa Magharibi ndio wanaoamulia viongozi wa Kiev nini cha kufanya. Rais wa Russia Putin mnamo Februari 24, 2022 alianzisha operesheni za kijeshi nchini Ukraine akiwa anaitikia ombi la msaada wa kijeshi kutoka kwa wakuu wa mikoa ya Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine ambao walijitangaza kujitenga maeneo hayo. Tangu kuanza kwa vita hivyo, Marekani na washirika wake wa Magharibi wamekuwa wakipatia Kiev zana za kijeshi zenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Silaha zilizotolewa ni pamoja na mifumo ya roketi, ndege zisizo na rubani, vifaru na magari ya kivita na mifumo ya mawasiliano. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vita kati ya Russia na Ukraine vilianza Februari 2022 na upanuzi wa mashariki wa NATO unaoongozwa na Amerika ukilaumiwa kwa hivyo. Russia, kumbuka, inaziona juhudi za muungano huo kuifanya Ukraine kuwa mwanachama na kupeleka makombora karibu na mipaka yake kama tishio la moja kwa moja kwake. Kwingineko, jibu la Moscow kwa mashambulizi yoyote yanayoweza kutokea ya Kiukraini kwenye kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia litakuwa wazi, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kwenye mkutano mfupi Jumatano. Anasema Urusi itajibu kwa ukali sana mashambulizi yoyote ya Kiukraine dhidi ya Zaporizhzhia, miundombinu yake muhimu ikiwa ni pamoja na njia za usambazaji umeme za mtambo huo na jiji la Energodar ambako wafanyakazi wa kituo hicho na familia zao wanaishi. Mwanadiplomasia huyo alionya. Zakharova aliongeza kuwa kwa kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomic Rafael Grossi, Moscow inakusudia kulinda chama cha Zaporizhzhia NPP ili kutoruhusu serikali ya Kiev na jumuiya ya Magharibi ambayo inaunga mkono kukiuka.
Hapo awali Gross alipendekeza Baraza la Usalama la Umoja Mataifa liunge mkono kanuni 5 za usalama wa ZNPP, kupiga marufuku kuweka zana nzito za kijeshi na askari katika eneo la ZNPP, kupiga marufuku kurusha risasi kutoka na kuelekea kituo cha nguvu, ulinzi wa mifumo yote ya usalama, ulinzi wa vifaa vyote vya nje, nyaya za umeme na udhibiti wa kufuata kanuni zilizotajwa. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alisema kuwa Urusi tayari imechukua hatua kulingana na mapendekezo ya Gross. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu ndege zisizo na rubani za jeshi la Ukraine na mifumo ya ulinzi ya anga ya Igla katika eneo la Krasny Liman katika siku iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, kulingana na video iliyopakiwa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi siku ya Jumatano. Vikosi vya tahadhari vya kupambana viligundua shabaha za angani na kuzitambua kuwa ni ndege za angani zisizo na rubani za wapiganaji wa kitaifa. Malengo hayo yalifungwa na kuharibiwa kutokana na utendakazi wa timu, wizara ilisema kwenye maoni kwenye video hiyo. Timu za ulinzi wa anga za Urusi kila siku hutimiza malengo ya kukinga vitengo vya jeshi, wanajeshi waliokusanyika na maeneo ya vifaa vya kijeshi dhidi ya upelelezi wa adui na ndege zisizo na rubani, wizara hiyo ilisema. Mfumo wa makombora kutoka ardhini hadi angani unaorushwa kwa bega na Igla unaweza kupiga aina zote za ndege na helikopta, shabaha za angani za saizi ndogo kama vile makombora ya kusafiri wakati wowote wa mchana au usiku ndani ya eneo la macho yao chini ya asili na bandia, kuingiliwa kwa joto. Marekebisho hivi karibuni ya Igla-S inaweza kuhusisha shabaha katika umbali wa mita 500 hadi mita 6,000 na kwa urefu wa mita 10 hadi mita 3,500 na kasi inayolengwa ikizidi kasi ya sauti hadi 400. Manpad iko tayari kwa matumizi yake kutoka nafasi yake ya kusafiri ndani ya sekunde 12 na kombora liko tayari kurushwa ndani ya sekunde 5. Kwingineko, vikosi vya Ukraine vinajaribu kushambulia katika eneo la Lugansk, lakini wanajeshi wa Urusi wanatetea nafasi zao kwa mafanikio. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wa wanamgambo wa watu Lugansk People's Republic, amesema. Nikimnukuu, anasema katika eneo la uwajibikaji wa kundi la wapiganaji wa kusini kwenye eneo la Lugansk, hali haijabadilika sana na inasalia kuwa ya wasiwasi. Adui mara kwa mara hufanya mashambulizi, lakini hajapata mafanikio yoyote makubwa. Marochko alisema kwamba wanajeshi wa Urusi hufukuza mashambulizi yote ya adui na askari wa Ukraine wanaopata hasara wanalazimika kurudi kwenye nafasi zilizochukuliwa hapo awali. Kwingineko, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan siku ya Jumatano alijadili hali ya eneo la kiwanda cha umeme cha maji cha Kakhovka na mwenzake wa Ukraine Vladimir Zelensky kwa njia ya simu na kupendekeza kuunda tume ya kimataifa kuchunguza tukio hilo kwa ushiriki wa Urusi, ofisi ya kiongozi wa Uturuki imeripoti. Rais Erdogan alisema kwamba tume iliyo na wataalam kutoka pande zinazopingana Urusi na Ukraine, Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa ikiwa ni pamoja na Uturuki inaweza kuundwa ili kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mlipuko wa kiwanda cha umeme wa maji cha Kakhovka, ofisi hiyo ilisema kwenye taarifa. Erdogan alisema kwamba Uturuki iko tayari kufanya kila kitu katika uwezo wake kwenye suala hili na kwamba inawezekana kutumia utaratibu wa mazungumzo kusuluhisha suala hilo kama ilivyo kwa ukanda wa nafaka. Ni kwambia hivi, Rais Erdogan alisisitiza kwamba maadamu mzozo unaendelea haiwezekani kuzuia hasara za kibinadamu. Kwa hiyo wazo la kurejea kwenye mazungumzo lazima lisalie mstari wa mbele. Uturuki itaendelea kufanya juhudi madhubuti za kuweka amani ya haki, alisema. Siku ya Jumanne usiku vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi kwenye kiwanda cha umeme wa maji cha Kakhovka, huenda kutoka kwenye mfumo wa roketi nyingi wa Okla. Kombora liliharibu valvu za maji kwenye bwawa la HPP na kusababisha utiririshaji wa maji usiodhibitiwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alielezea shambulio dhidi ya HPP ya Kakhovka kama kitendo cha maksudi cha hujuma ya Ukraine. Aliongeza kuwa serikali ya Kiev inapaswa kubeba jukumu kamili kwa matokeo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.